Wewe ambao unafungua redio yako sasa hivi, nikukumbushe tu kwamba unazidi pale kutegea masafa ya 92.1 Kididi FM, nyumbani ambapo wasanii wanaweza paita home kabisa, kwa sababu platform ya wasanii ama wanamuziki, stori za wasanii wetu wa nyumbani ndani ya kaunti ya Taita Taveta huwa tunazijali na huwa tunazifuatilia kwa karibu zaidi. Na leo msikilizaji bana, tuko na MERCURYASOMBE, msanii ambaye ameamua kabisa kuwakilisha culture ya Kidavi ama Kitaita, si kwa lugha peke yake, hadi kwa mavazi. Sasa Mercury, nilikuwa nimeomba nikuulize swali moja pale.
Sawa bosi wangu.
Mbona hukuamua Kiswahili? Kwa sababu Kiswahili kinasikika sana. Mbona hukuamua Kiingereza? Kiingereza pia kinasikika. Kwa nini ukaamua Kitaita?
Ni kweli bosi wangu, hiyo maswali umeniuliza mbele ni vizuri sana.
Ndio.
Lakini kuna vile mimi nikianza muziki nilianza na Kiswahili.
Ndio.
Nilianza na Kiswahili. Kiswahili na si kuimba Kiswahili eti Malavi Davi ama Bongo Flava. Mimi niliimba Kiswahili ambapo ni ngoma ya reggae.
Ndio.
Nilipotoka hapo sasa nikasema hapana. Lazima hapa competition ziko mingi.
Hii ngoma ya reggae ya Kiswahili.
Ya, ziko.
Ulishairekodi ama kuna kumbukumbu nayo labda kwa kichwa labda?
Nishairekodi, kila kitu kiko bosi wangu.
Hebu tupatie labda kapela kidogo kumbukumbu.
Okay.
Yes.
Kachiri wangu njoo kwangu, kachiri wangu nakupenda sana, uzuri wako, maumbo yako. Ya, hiyo tunapiga. Mwanangu, hiyo ngoma ilifanya vizuri.
Ndio.
Ya, nikisema kachiri, kachiri yani ni kitu ambapo hakiwezi sahaulika. Ni kitu ambapo watu wengi walikipokea vizuri.
Ndio.
Ngoma ya kachiri.
Ndio.
Wakipokea vizuri sana ndio ilinitoa kwenye game. Na nikaamua sasa kwa vile imenitoa kwenye game, ndio sasa wache nitulie kidogo.
ndio, Aha.
Nikaja nikapiga ngoma tu nyingi tu.
Ehe.
Lakini ndio nikasema bado, kwa vile Kitaita kinanivuta sana.
ndio,
Wacha Kitaita nikifanye kwa sababu hii vibe ya Kitaita nitaona itapotea boss wangu.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa labda nikuje katika swali lingine pale.
Yeah.
Wanasema kwamba eti kwamba mziki wa asili hauuziki.
Mziki wa asili Kweli wanasema mziki wa asili Lakini mimi imani yangu ni kubwa boss wangu kaka Juma.
wanasema pale. hauziki. Unasema vipi? Ndio.
Mimi nina imani mziki wa asili unauzika kwa sababu nilipofanya ngoma ya asili, watu wengi walinipokea vizuri.
ndio,
Email inaitwa Taita Taveta na si Taita peke yake. Nili plus plus ile mavazi yangu.
Aha.
Ikawa sasa Taita inaonekana.
Ndio.
Oh, kumbe Wataita kumbe wanaweza fanya kitu kizuri namna hii. Hivyo ndio wakaipokea vizuri na ndivyo hivyo mwanangu ikanipea mileage ya kwenda mpaka huko. Jamani.
Tutakuja tuongelee safari ya nje kule. Tukajua mambo yalikuwaje upande ule. Kwa hivyo sasa tuongelee kwamba hizi track mbili ambazo ziliweza kuachiliwa nani siku nne ambazo zimepita pale. Track ambayo inaitwa Mshondo. Hilo jina lina maana gani?
Hilo jina Mshondo ni ngoma ya vijana ambapo wanavotoka vitu vyao vimeenda, na wale wa jamaa wetu kitambo tulikuwa tunawaita kina Mwivavi, wanachukua ng'ombe zetu wanaenda nazo kwao. Sasa kuna vile mambo mbili tatu pale lazima tufanye.
Ndio.
Hatunaweza sikia hii lugha nimesema hapa sasa hivi ukasema ni vipi jamaa akachanganya. Hokriro harisha kando kabondo. Hokriro harisha kando kabondo. Ona chana mburi harisha kando kabondo. Na chana zaka nanda na kando kabondo. Hiyo mwanangu ngoma ilitokea hapo kabla haijaguswa hiyo. Hiyo ndio ilikuwa inawatisia jamaa. Jamaa ndivyo nilivyosema. Yeah.